Amos,
Uliko wapi mpenzi wangu?
mbona nipo?
Hapana, usinidanganye. Nimekuulizia sana. Mekrida wapi? Napata majibu ambayo sio sahihi mai wangu. Kuna shida mai?
Ndiyo.
Kuna nini?
Baada ya mimi kupoteza mawasiliano na wewe, nyumbani wakawa wamenilazimisha kuolewa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeolewa.
Mekrida umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa. Hadi jina mimi nimeshabadili. Sasa hivi siitwi tena Mekrida, naitwa Zuu.
Umeharibu Mekrida. Unipromise utaniacha. Imekuwaje? Miaka 3 kunisubiri unaona shida Mekrida.
Lakini yote sababu yako.
Sawa, lakini miaka 3 tu Mekrida ungesubiri.
Miaka 3 naiona midogo eh?
Anyway, sawa, tusigombane. Ah, na ndio maana umebadilika, si ndio hivyo? Unaona unavyovaa, unavaa vibaya. Umeharibikia sana Mekrida. Misha kuzoea nguo zako zile za kizazi kipya. Sio hizi kaa bibi. Naomba nikuulize swali moja. Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda. Pamoja na kuwa nimeolewa, lakini wewe ndio chaguo langu.
Wao Mekrida wangu. Nimefurahi sana kukuona na kupromise.
Nimefurahi pia.
Na yule mwanamume aliyekuoa nampa pole, maana hata kuwa na wewe tena kuanzia leo.
Hata mimi nipo tayari kuachana naye hata kama ingekuwa leo.
Sawa. Naomba unisubiri hapa niende kwa Mangi mara moja. Zeni tuongozane.
Hapana. Siwezi kusubiri. Naomba simu yako nikujazie namba yangu, utanitafuta kwa muda wako.
Sawa. Sawa.
Haya, poa, mimi naenda.
Bye.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwanangu tusomwe, mwanangu tusomwe.
Toka, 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 toka! Nishasema masuala ya mimba mimi sihitaji. Unaniambia una mimba wewe? Unaniambia una toka, toka, toka! Sikuhitaji. Kwanza mimi sina kizazi, unaniambiaje masuala ya mimba? Familia yangu wanajua mimi sina kizazi. Naomba ondoke. Sikuhitaji humu ndani, kila siku kelele kelele, unataka hela ya Pemba. Mimi sina hela ya Pemba. Toka hapa.
Lakini kumbuka malipo ni hapa hapa duniani.
Sihitaji kukumbuka.
Leo unanipiga. Sawa, naondoka. Lakini kumbuka yote niliyokufanyia.
Kuna jambo gani ulilonifanyia kwenye maisha yangu zuri la kunifanya mimi nikakukumbuka wewe? Naomba uondoke. Sikuhitaji wala sikutaki.
Lakini mume wangu, kubeba mimba ndio kosa? Nipo chini ya miguu yako. Naomba usinifanyie hivi.
Bado upo? Mimi bado nakula bata bwana.
Hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa.
Napokuwa na wewe huwa na amani sana moyo wangu.
Nafurahi kusikia.
Basi naomba tuondoke.
Ah, twende. Kwa hiyo hata wanyama na wenyewe na mapenzi?
Ya, tena wanyama wanapendana sana kuliko hata binadamu. Unajua kwa sababu gani?
Sijui kwa kweli.
Kwa sababu wanyama wana upendo wa agape kama alivyoonyesha Yesu Kristo kwa wanadamu.
Ona unavyovaa, unavaa vibaya, umeharibikia sana Mikrida. Mishakuzoea nguo zako zile za kizazi kipya, sio hizi kaa bibi.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwanangu tusomwe, mwanangu tusomwe, mwanangu tusomwe, baba ye mama ye.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zo mke wangu, kuanzia lini mtoto wa Kiislamu unavaa namna hii? Nakuuliza, kwa nini unavaa hivi? Na wali kwamba unajua wewe ni mtoto wa Kiislamu na upo kwenye maadili ya Kiislamu. Unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Haujafundishwa hivi. Mtoto wa Kiislamu kama ndo unavaa namna hii, maungo ya mwili yako wazi wazi, unaonyesha nini wanadamu? Au unawafundisha nini? Shetani aliyekuingia alaniwe kabisa. Unanikosea sana mimi mume wako, na unamkosea pia Mwenyezi Mungu, hapendi. Naomba unisikilize kwa makini, na kama utaenda tofauti na haya ninayoyazungumza, utaniona mimi mbaya. Shetani la jini.
Yaani hataki kulea ujauzito ulionao. Hapo ulipo na ujauzito. Aha, mpumbavu yule. Mke wangu namfuata. Liwalo na liwe.
Mume wangu unapenda ugomvi wewe.
Mimi sijawahi kuletewa familia nyingine nyumbani, maana mimi nilee mtoto, nilee ujauzito. Walimwamba tu lipuuzi lipuuzi. Mbwa yule mimi namfuata.
Haya sawa, nyie nendeni, lakini najua kule sio kwenu.
Umemwacha nyumbani pale?
Haya mjomba.
Leta begi.
Umemaliza?
Beba twende.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwanangu tusomwe.
Mwanangu, mbona unafurahi hivyo?
Mama wewe acha tu.
Niambie mwanangu.
Yaani leo nina furaha sababu mume wangu wa ndoto zangu amerudi.
Ndio? Yupi?
Mama na wewe, Amosi umemsahau.
Tena? Amosi tena wa zamani, sina mme.
Sasa mama, lakini mimi yule mwanamume aliyenioa mimi sijampenda. Afu mimi simpendi, yani sitampenda milele. Sasa
Utaolewa na wanaume wangapi?
mama, mimi mwanamume mlioniozesha kwa kweli simpendi.
Mwanangu, kumbuka yule mtoto ana maadili kwanza ya kidini. Mtoto yuko makini, mtoto atakufanyia mambo yote. Mwanangu, tatizo nini?
Mama, mimi simpendi. Mimi nampenda Amosi.
Makubwa.
Lakini mama, mimi yule mwanaume aliyenioa sijampenda kabisa. Unakumbuka tu babangu alinilazimisha. Hata wewe mwenyewe ulikuwa hujamkubali. Nashangaa sasa hivi unavyonitetea.
Mwanangu, yule baba yuko vizuri, hana shida, mpole watu, mtu wa dini.
Dini? Sasa dini na mapenzi wapi na wapi? Mimi sina hisia naye mama, nielewe. Mimi simpendi.
Haya mwanangu.
Haya mama, nisamehe kama nimekukwaza. Mimi sio mkali.
Haya, angalia usiyakoroge.
Haya.
Aha. Wazazi hii tuzae. Mungu wangu.
Hii ni kwa ajili yako mpenzi wangu.
Asante. Ni nzuri, nimeipenda.
Khalas. Nakupenda sana.
Penda.
Asante. Nikuombe kitu. Naomba usiniache. Kweli hutaniacha?
Kweli.
Asante. Ila huwa najisikia vibaya nikikumbuka kuwa wewe umeolewa.
Sawa, lakini mimi nafanya mpango niachane na huyu mwanaume. Nipe tu talaka yangu mimi na wewe tuoane.
Ukifanya hivyo na kupromise sitakuacha katika maisha yangu.
Kweli?
Yeah. Vipi? Mbona mzee anatuangalia sana? Unamfahamu?
Ndio mume wangu.
Mume wako?
Zura. Njoo. Nikukute nyumbani. Kijana njoo.
Mimi?
Njoo.
Shikamoo.
Marahaba. Nisikilize kwa makini. Huyo binti uliokuwa umekaa naye unamfahamu?
Yeah, ndio namfahamu.
Unafahamu kuwa ameolewa? Sasa nisikilize kwa makini. Usitafute matatizo yasiyokuwa ya lazima. Yule ni mke wa mtu. Ni mke wangu mimi. Sasa kama unataka uwe na amani katika maisha yako, achana naye. Ila kama unataka maisha yako yasiwe na amani na ndugu zako wanilaumu, endelea kuwa na mazoea naye. Tena utaniona mbaya. Mimi ni mtu mbaya sana.
Ehe, ni heri tumekutana mjomba. Kitendo cha kumdhalilisha mwipo wangu mtoto wa dada. Na inavyojulikana mtoto wa dada anakuita mama, mimi ni mama.
Mjomba, mimi familia yenu siitaki.
Sasa familia yetu itaki. Nataka umchukue huyu mtoto uende naye nyumbani.
Siwezi mjomba.
Mchukue mkeo.
Siwezi.
Hivi mjomba, mbona mzalisha mtoto wa dada? Ina maana mtoto wa dada yangu wewe kumzalisha? Wewe ndio kumpiga mtoto wa dada wewe? Mchukue mkeo.
Mjomba, kwa nini familia yenu inakuwa king'anizi? Mimi familia yenu sihitaji.
Nimekuja hapa mjomba, nilikuwa nakuletea mkeo. Sitaki mimi kuishi na mwanangu mimi, nataka uishi naye wewe. Wewe ndio umemuoa. Mimi nitakaa naye mwana mimi mke wangu. Huyu ni mwanangu.
Kwa mkeo.
Mjomba, mimi sitaki. Mjomba, kwanza haiwezekani.
Mjomba, nataka uende naye.
Mjomba, mimi sitaki.
Mweka.
Siwezi.
Uniue mimi, umuue mtoto wa dada. Nataka uende naye nyumbani kwako. Mimi sirudi naye mjomba.
Mjomba, ni swala ambalo haliwezekani mjomba.
Mjomba wewe kuniambia mimi?
Mjomba, familia yenu sihitaji.
Au basi mjomba, nimekuelewa.
Ama mimi nina laana gani?
Wakwenda wapi?
Nataka ujue ninakoelekea ili ufanyie.
Ina maana umeamua kuvaa kabisa na kudhihirisha kuvaa mavazi ya ulimwengu. Ujue umeshindwa kwenda kwenye misingi ambayo mimi nakuelekeza kila siku. Na wewe ni mtoto wa Kiislamu. Haya mavazi ya ulimwengu unayavaa ili iweje na unaenda wapi?
Nimeshakwambia kila siku nakwambia nipe talaka yangu, hutaki kunipa talaka yangu. Utanipa talaka yangu au hautanipa?
Ujue nimekuoa kwenye misingi ya dini. Kwa hiyo siwezi kukupa talaka mpaka hata mama yako awepo.
Nenda kwa mamangu kamwambie kuhusu hiyo talaka. Lakini mimi nataka niolewe na mwanaume ninayempenda.
Zola, leo hii wewe ni wa kuongea maneno hayo.
Nimekwambia sikupendi, nipe talaka yangu bwana.
Sijui ni shetani gani aliyekuingia. Leo wewe ni wa kubadilika. Shetani gani aliyekuingia leo ni wa kubadilika mpaka kuongea maneno hayo? Ukumbuke nimekuoa kwenye misingi ya dini. Na ukumbuke maneno ambayo tulipewa wakati tunaoana. Leo umesahau.
Karibu.
Mama.
Mama, abeba. Karibu baba, karibu.
Mama asante.
Ndio.
Mama shikamoo.
Marhaba baba.
Jambo, habari za hapa?
Karibu mkwe, karibu.
Mama, mimi sio mkaaji.
Ndio baba.
Mimi mama, kilichonileta hapa ni kuhusiana na binti yako.
Baba, kuna shida
Kiukweli mama, binti yako amebadilika sana.
tena?
Binti yako kuna wakati mimi hata nikiwa namwagiza kitu ana majibu ambayo hayaniridhishi mimi. Alafu anavyoonekana ana mwanamume anayemzuzua. Binti yako mama amebadilika sana. Na ukumbuke mama, binti yako nimemuoa kwenye misingi, nimefuata taratibu zote za ndoa.
Ndio baba.
Nikwambie, binti yako ataniona mbaya na wewe utaniona mbaya. Hatutamaliza
Baba, joni tukae tuyamalize baba.
tena. Mnaweza mkaniona mbaya familia hii.
Sitaki, siombei hayo yakawa. Na kuomba mwanangu mkwe, Na kuomba chonde chonde, baba, njoni tuyamalize, tuweze kuyapitia sisi watu wazima, wazazi bado tupo. Mkwe, na kuomba tafadhali, mkwe Lima, usitumie jazba mwanangu, huko mtoto wa dini, umelelewa kidini, unaona. Ninakumbuka yote yale umezingatia, lakini najua tutayamaliza kwa heri.
Mama, ongea na binti yako katika hili.
Asante. Jamani, huyu mtoto huyu katuchanganya, asubuhi haya, jioni haya, leo haya, kesho haya. Subhana wa taala. Basi bwana.
Funzo hili ni funzo kubwa, funzo hili ni funzo kubwa. Mwanankantusumue, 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 baba ye, mama ye.
Moyo wangu.
Be.
Mimi sitamani unakuwa unakuja unaondoka.
Yaani mimi hapa navyoondoka hapa naenda kuchukua begi langu, narudi tuishi wote.
Wow, moyo wangu.
Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto.
Ah, nikutoe tu wasiwasi. Yaani nitapambana. Chakula tutakuwa tunaishi wote humu ndani. Na pia ile michezo yako nataka unanionyesha kila siku.
Sijali.
Basi sawa mama yangu, mimi sikukawize sana, naomba tuende ukachukue begi, mimi nakusubiria.
Haya, poa.
Ona we kaka we, we baba we, umeanza ubaya, tumalize kwa ubaya. Oh, we baba, ujana umekweka pabaya. Oh, oh. Wacha dunia kumfundishe, wacha dunia kumfundishe.
Jana.
Funzo hili ni funzo kubwa, funzo hili ni funzo kubwa. Mwanankantusumue, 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 baba ye, mama ye.